Za biashara zinaletwa kwako na
Airtel noma. Uhuru kama 9 Disemba, usipate tabu. Chagua njia sahihi ya maisha. Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako.
Na
NBC daima karibu nawe.
Na
At the wheel, tires and more.
Wakati msimu wa fiesta ukiwa umeingia mkoani Rukwa katika manispaa ya Sumbawanga, umebaini uwepo wa vijana wengi mkoani humo walioamua kujiajiri kwa shughuli ya ubebaji wa mizigo kupitia matoroli. Na wataalamu wa kodi wanatoa wito kwa juhudi za pamoja dhidi ya mtiririko wa fedha feki. Habari za asubuhi. Jina langu ni Sofia Kesi. Karibu katika habari za biashara. Ni majira ya asubuhi, shughuli mbalimbali katika stendi kuu ya mabasi yaendayo mikoa mbalimbali iliyopo katikati ya manispaa ya Sumbawanga zikiwa zinaendelea.
Yo mbuzi. Yo baba wongee kipipa ana Sumbawanga tulu nena vi. Ifiesta mala pa. Malola.
Mojawapo ya shughuli inayoingizia vijana wengi kipato katika stendi hiyo ni ile ya ubebaji wa mizigo, ambapo nusu ya vijana hapa wamejiajiri kwa kutengeneza matoroli ambayo wanayotumia kwa kubeba mizigo. Saidi Kapandila ni miongoni mwa vijana hao.
Siku zote mi kazi zetu ndo kama hizi za stendi kubwa. Vijana wangu tuko nao vizuri hapa, kazi zetu kidogo angalau tunaingizaga chochote kinapatikana. Hatuwezi kusema kazi ya toroli inamtupa mtu, hamna. Kazi ya toroli kweli angalau chochote kinapatikana. Unapotoka nyumbani, unapokuja kusukuma toroli, angalau shilingi 5,000 7,000 haiwezi kukosa, hata endapo utakukosti sana hata shilingi 5,000. Ongo jomba. Ni kweli, maana toroli alimtupi mtu.
Kapandila anasema kupitia kazi hiyo ya kubeba mizigo kwa kutumia matoroli ameweza kusogea kimaisha, tofauti na ilivyokuwa wakati hana kazi yoyote.
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, kazi zangu hizi ni nzuri sana. Kwa mwaka huu nimejitahidi sana, niko vizuri, nimeingiza kochi ndani, niko vizuri. Mungu ni mwema siku zote, uongo ni dhambi, naongea tu ukweli. Na kwa siku mimi naweza kuongeza shilingi hata 7,000, nikala 3,000, nikatunza shilingi 4,000, na kesho vile vile nikaamka na vile vile na kazi kama kawaida. Mungu ni mwema.
Kazi yoyote ile inayoingiza kipato huwa haikosi changamoto za hapa na pale. Kalani Mlai na Erasto Isaac wanaeleza licha ya kujituma kwa nguvu za mikono yao, nao wanakiri kuwepo kwa changamoto kadha wa kadha, lakini haziwatishi na wala kuwakatisha tamaa.
Kweli tunatukana na wateja, tunavumilia vile vile. Tunabeba mizigo kupeleka Majengo, kupeleka Chanji, kupeleka Kizwite, Kaswepepe mpaka Mlanda, tunapeleka kote kule. Tunapokumbana na mteja mwingine labda akatoka kamechoka, unamwelewesha anashindwa kukuelewa.
Changamoto tunazozipata kutokana na mizigo yetu, mizigo inayotoka ni Dar es Salaam, Mpanda, Kigoma. Kwa ile mizigo ile inapofika mingi yao inauzwa kuta aidha imeharibika kwenye gari, lakini mteja anapofika pale anakuwa ni haelewi kwamba mzigo umeharibikaje, umeanzaje, anataka kulipwa. Na hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Je, tutaulipaje ule mzigo na umeharibika kwenye gari?
Msimu wa Fiesta 2017 tayari umeingia manispaa ya Sumbawanga katika mkoa wa Rukwa, ambapo Jumamosi hii wakazi wa manispaa hiyo watapata burudani ya kihistoria.